Mimi kwa majina naitwa Alex na ni tour guide hapa Ngomongo. Sasa kwanza itabidi tuangalie lile neno Ngomongo linamaanisha nini, kwa sababu ndio kama ni village yetu hapa hivi. Kwa kifupi, Ngomongo inamaanisha jiwe, inamaanisha jiwe kubwa, a big stone, kutoka kwa Wakikuyu. Neno hili kutoka kwa Wakikuyu ambayo inamaanisha jiwe kubwa. Sawa? Okay. Tumejua Ngomongo nini. Kabla hapa mahali pa Ngomongo kulikuwa kuendelea nini? Sasa tunataka kujua hapo ndani kama kulikuwa kuendelea nini. Hapa pahali palianza kama started as a quarry. Sawa, mining place. Na Bamburi Port and Cement ndio walichimba hapa ndani wakapata yale madini ambayo sawa. Sasa baadaye walichimba mpaka kwa pahali huko kama hapa ndio tumetumia hapa kuchimba kidogo ndani kama 3 to 4 mita unaweza pata madini kama sasa kama hapo unaweza pata kama sawa, unanielewa? Sasa baada ya kabla niseme kuondoka hapo mahali ndo Mombasa Municipal Council wakaoccupy hapa pahali, lakini walikuja na nia ya kufanya hapa pahali kama dumping place. Sawa, wakadump hapa pahali. Sasa kwa sababu ya hao watu walikuwa wakiishi karibu na hapa, walikuwa they were suffering from various diseases because of the dump site. Sawa. Sasa at a certain doctor called Dr. Fred Gikandi za Kikuyu, ndio akaona heri wamfuate huyu bwana wamwelezee, kwa sababu alikuwa mkubwa madaktari. So walipomwelezea sasa, huyu Dr. Fred Gikandi akachukua ile jukumu na akaenda kwa ofisi ya hao jamaa awaelezee kulingana vile jamaa walikuwa wakitumia. Hawakusita, jamaa walimuelewa jamaa, na ikabidi Mombasa Municipal Council wakashift hapa pahali pale. Unaona, waliposhift sasa, Dr. Fred Gikandi and the villagers here wakakaa jinsi watakavyo wakadump pale. Unaona, wakaona heri watoe hizi takataka hapa ndani. Walipotoa hizi takataka, huyu bwana daktari ndio akaona heri apande miti, akapanda miti 1991 up 1996, it's a duration of 5 years, na miti ikawa imekuwa mikubwa. Sawa. Alipoona hivi jamaa akaona afadhali hapa mahali nipafanye kama cultural, watu wao wanakuja wakisoma hali ya utamaduni sona. Sasa ndo akamleta huyu mama Kalenjin huyu arepresent tribe yake, alafu na huyu jamaa huyu Mijikenda, huyu jamaa ni Mijikenda jamaa pia arepresent ile tribe yake. Sawa.